Kila mmoja atajitambulisha ili tuweze kujua kweli mikoba walioileta ni mikoba ya tuzo au sijui ni zile za kwenda nazo, ni zile za fomu za kuwekea mafomu. Haya, karibu.
Amena.
Amen.
Kwa majina naitwa Zefina.
Ndio. Umetuletea tuzo gani?
Nimeleta tuzo ya mwimbaji bora wa kambi nzima.
Makofi kwa ajili ya tuzo ya mwimbaji bora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariette Anake, naishi AA klasi ya 4 plot ya 23.
Ndio.
Mimi nimeleta tunzo ya mwimbaji bora wa kiume pamoja na wa kike.
Makofi mengi jamani. Yes. Ukweli ni kwamba hizo tuzo haturuhusiwi saizi kuweza kuziona, lakini kwa heshima na taadhima tu niweze kuwaketisha chini. Karibu. Yes, tunaomba mkurugenzi kutoka Injili ya Nyumbani Award sogee hapa kwenye mimbari na uweze kutueleza moja mbili tatu kuhusiana na tunzo ambazo tayari ziko ndani ya ukumbi, na baada ya hapo tutakwenda kuandaa watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuweza kupata taji zao, watakwenda kutajwa. Tutaanza na awamu ya kwanza kabisa, alafu baadaye tutapata burudani na baadaye tutaendelea na awamu zingine. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu Injili.
wa milele.
Injili Injili
iendelee. iendelee.
Asante sana. Nimekwisha jitambulisha. Emmanuel Izosela naongea. Nataka niseme kuhusiana na tunzo. Tupo na vipengele 20 vya kugawa tunzo leo. Tuvumilia kidogo wasanii rafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuzo zetu nafikiri wenyewe ndio mmezichagua. Nyinyi wenyewe wakereketwa wasanii ndio mmezichagua hizi tunzo. Tumetenda haki, hatujamwibia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pia hizi tunzo matirio yake ni ya Tanzanite.
Makofi kwa Tanzanite tafadhali.
Ni tunzo ambazo hazijawahi kuonekana hapa kambini Nyarugusu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ni mara yake ya kwanza kutokea kambini Nyarugusu. Hivyo kwa yale mapungufu mtatusamehe.
Ndio.
Kwa ule ubora mtatupongeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ushauri wenu ni wa maana sana. Nisome risala fupi kwa sababu ya injili ya nyumbani kwa kukomboa muda. Amen. Waheshimiwa viongozi, waimbaji, wageni waalikwa na familia ya injili ya nyumbani, karibuni kwenye tunzo za heshima na utukufu kwa Mungu. Leo tunasimama hapa tukikumbuka chanzo chetu Injili ya Nyumbani ilizaliwa tarehe 23 Oktoba 2024 kupitia maono ya vijana jasiri kutoka kambi ya Nyarugusu, vijana wenye mapenzi makubwa kwa huduma ya uimbaji na kwa utukufu wa Mungu. Lengo letu limebaki kuwa moja: kuinua, kuangaza na kuwatambulisha waimbaji wa Injili wanaofanya kazi kubwa hapa nyumbani bila ubaguzi wala malipo. Bwana Yesu asifiwe. Tumejenga jukwaa ambalo linatoa nafasi, matumaini na mwanga kwa vipaji vilivyokuwa vimefichwa kwa muda mrefu. Maono yetu makuu katika safari ya mbele, tunasema bila hofu, 2026, 2026 tunafungua media zenye viwango vya juu hapa kambini, kama mkuu wa kambi ataturuhusu. Marekani na Canada, Australia, sehemu zote ulimwenguni, ili kuhakikisha sauti ya Nyarugusu zinafika kwenye mataifa. Tunatamani wakina Michelle wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani wakina Flower wengi, wakina James wengi, tunatamani wakina Makingi wengi, wakina Boaz wengi kambini Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu tunzo za Nyumbani Gospel Award zimeanzishwa ili kuthamini, kuheshimu na kuadhimisha bidii yenu kushinda. Kushinda sio kuwa bora kuliko wengine. Atakayepata tunzo hapa asijione kuwa ni bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Aliye bora ni Mungu pekee. Ni ishara ya kufanya vizuri zaidi katika kipindi hiki, na usiyechukua tunzo leo, ubora wako haujapungua, safari bado inaendelea. Kama hujachukua tunzo leo, usijione kama wewe haufai. Tunathamini mziki wako, unaokoa na unatukosha mioyo, unatufariji. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani, tunawashukuru kwa mapokeo makubwa. Kwa sasa hivi Facebook tuna followers zaidi ya K4, K8. Instagram tuna K3, TikTok tuna K21. Ni kwa sababu ya juhudi zetu.
K ni Kilobyte. Tusije tukasema K ni kilo.
Yaani wafuasi Facebook, Facebook tuna wafuasi 8,000. Instagram tuna wafuasi 3,000. TikTok tuna wafuasi 21,000 kwa sababu ya juhudi zenu. Haya ni matunda ya neema yake Mungu na ushirikiano wenu. Kwa niaba ya Injili ya Nyumbani tunasema asante, Mungu awabariki na safari iendelee kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili
ya Nyumbani.
Na Bwana wabariki.
Jamani, makofi mengi kwa mkurugenzi. Yes, naomba mkurugenzi usiwahi kuondoka tafadhali. Lakini wakati tunaendelea na ugawaji wa tuzo, tunaomba wewe uweze kuanza kupeana tunzo. Lakini wakati hatujaenda kabisa kutaja makundi ambayo yatakwenda kupata tunzo, naomba niwapumzishe malkia wangu waende kupata maji kidogo, lakini na wewe pia wakuletee kinywaji ambacho utaendelea kutumia. Karibu kwa mziki kwa ajili ya kuweza kuwapumzisha malkia wetu.